Kuanzia Oktoba 21 mwaka 2014, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete amefanya ziara ya siku 6 na yenye mafanikio makubwa katika Jamhuri ya Watu wa China kwa mwaliko wa Rais wa nchi hiyo Mheshimiwa Xi Jinping. Ziara ya Rais Jakaya Kikwete nchini China imekuwa ya kipekee kwa kuwa imefanyika sambamba na maadhimisho ya miaka 50 ya kuanzishwa kwa uhusiano wa kibalozi kati ya Tanzania na China, tukio kubwa lililoleta maslahi mapana kwa nchi zote mbili. Uhusiano kati ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Jamhuri ya Watu wa China ulianza mwaka 1964 na uliasisiwa na baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na kiongozi wa mapinduzi ya China, kiongozi mkuu wa taifa hilo na mwenyekiti wa chama cha kikomunisti cha China hayati Mao Zedong. Aidha, ziara hiyo ya Rais Kikwete imeandika rekodi ya kipekee kwa Rais Kikwete kwa kiongozi wa kwanza wa nje katika miaka 22 kupokewa kwa protokali ya msafara wa pikipiki ambayo ilikuwa heshima kubwa sio tu kwa Rais Kikwete lakini pia kwa Tanzania. Protokali hiyo ilikuwa imesimamishwa tokea mwaka 1992. Rais Kikwete amepokelewa rasmi kuanza ziara ya China na Rais Xi Jinping katika shamra shamra na mapokezi makubwa kwenye viwanja vya East Great Hall of the People yalipo makao makuu ya serikali ya China, ambako Rais Kikwete amekagua gwaride rasmi na kupigwa mizinga 21. Baadaye Rais Kikwete na Rais Xi wakafanya mazungumzo yaliyofuatiwa na marais hawa kushuhudia utiaji saini wa mikataba mitatu kati ya serikali ya China na Tanzania. Katika mazungumzo hayo, Rais Xi ametangaza neema kubwa kwa Tanzania ikiwa ni pamoja na kutoa dola za Marekani milioni 85 kwa ajili ya shughuli za maendeleo na kuisaidia Tanzania kufanya mageuzi ya viwanda.
Fedha hizo ambazo ni sawa na fedha za Kichina milioni 500, kati yake milioni 200 zitatolewa kama msaada, milioni 200 zitatolewa kama mkopo usio na riba na milioni 100 zimetolewa kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Rais huyo wa China pia ametangaza kuwa nchi hiyo itaisaidia Tanzania katika uendelezaji wa maeneo ya uwekezaji yani EPZ, uendelezaji wa miundombinu, itaharakisha ujenzi wa bandari ya Bagamoyo na itaingia katika shughuli za kutafuta gesi na mafuta katika ukanda wa bahari ya Hindi katika eneo la Tanzania. Aidha, Rais Xi ametangaza kuwa serikali ya China imefanya uamuzi wa kuikarabati reli ya Uhuru ya Tazara inayounganisha Tanzania na Zambia na yenye urefu wa kilomita 1860 na kusaidia uendelezaji wa reli hiyo. Kabla ya kutoka katika jumba hili la Ikulu ya China liitwalo The Great Hall of the People, Rais Kikwete akazungumza na waandishi wa habari na kuelezea jinsi Tanzania na China zilivyosaidiana katika mambo mengi.
China and Tanzania support each other in international fora. I remember when China was
China na Tanzania ni nchi zinazosaidiana na kuungana mkono katika mikutano ya kimataifa.
isolated that time, being denied their rightful place at the United Nations.
Ninakumbuka mwaka ambapo China ilitengwa na kunyimwa kiti kwenye Umoja wa Mataifa.
Tanzania was in the forefront fighting for China's rights.
Tanzania ilikuwa mstari wa mbele kupigania haki ya China na mpaka ikafanikiwa kupewa haki yake ya kuwa na kiti Umoja wa Mataifa.
So China got back its rights. But also China has been in the forefront supporting African countries in the liberation struggle. It's one of those countries that stood China and Russia were in the forefront in that fight, while the Western countries were siding with those nations that were oppressing Africa.
Lakini pia China imekuwa mstari wa mbele katika kuzisaidia nchi za Afrika katika kupigania ukombozi wake. China na Urusi ziliungana na nchi za Afrika katika kupinga ukandamizaji dhidi ya mataifa ya Afrika, wakati mataifa mengine yalitaka Afrika iendelee kukandamizwa.
But again, of course, China has come forward. After the independence of many African nations, Tanzania included, to support our development endeavors.
Pamoja na haya, baada ya uhuru wa nchi za Afrika, China bado imekuwa mstari wa mbele kusaidia kukuza uchumi na maendeleo ya Afrika.
Take here the example of the Tanzania Zambia Railway at Tazara is an iconic project of support that China has extended to African countries at a time of need.
Chukua mfano reli ya Tazara.
But there are many more. They have helped us, and recently, China has helped us build a heart institute at our national hospital.
Ni mradi wa kujivunia kuwa China ilisaidia Tanzania katika kipindi cha uhitaji. Lakini kuna mengine mengi.
It has now helped us because we used to send people outside for open heart surgery, or even for pacemakers, for stents.
Kwa mfano, katika siku za karibuni, China imesaidia Tanzania kujenga kituo cha kutibu magonjwa ya moyo katika hospitali ya taifa ya Muhimbili.
Now we are doing that. We have a state-of-the-art facility.
Imetusaidia sana kwa kuwa kabla ilitulazimu kupeleka wagonjwa wa moyo katika hospitali za nje ya nchi, lakini sasa tunaweza kufanya wenyewe.
They have helped us train our people. We continue to train more of our people. So there are so many other areas. Recently, they have helped us build a pipeline to bring gas from the gas field in Dar es Salaam, produce more gas, which helps us deal with power utilities.
China pia imetusaidia kufundisha wataalamu katika kituo hiki. Na katika siku za karibuni, China imetusaidia kujenga bomba la gesi kutoka Mtwara hadi Dar es Salaam.
So we have had very, very excellent relationship.
Hii itatusaidia kukabiliana na tatizo la mahitaji makubwa ya umeme.
It has helped. We are supporting each other. It has benefited all of us mutually. Well, we look forward to the next 50 years with a lot of optimism. We may not be there, but our grandchildren, great-grandchildren will be able to say, yes, here is a model of friendship and cooperation between friendly nations.
Nadhani wachukulie kwanza, wachukulie kwamba hata kibiashara, wacha hata kuzungumza mambo ya uhusiano kila kitu. China ni nchi kubwa. China ni dola ambayo hivi sasa ina watu wana bilioni 1.3. Ni watu wengi sana. Kwa hivyo hii ni market kubwa sana. Ni kuitumia namna gani sisi tunaweza kuitumia market hii kwa kuleta maendeleo. Pili, kutumia urafiki uliopo uliojengwa unaendelea kujengwa, kwa mfano kwa ziara ya Rais Kikwete hapa na mazungumzo alikuwa nayo na rais wa China na viongozi wengine wa Kichina. Kwa hivyo utaona kwamba wenzetu hawa wako tayari kabisa, lakini na sisi lazima tuoneshe kwamba na sisi tuko serious katika jambo hili. Hii si jambo la muda mfupi tu, jambo la mara moja tu, hapana. Iwe ni mkakati hasa maalum wa kuhakikisha kwamba tuna uhusiano mzuri wa kibiashara, wa kiuchumi na wa China kama tulivyokuwa na uhusiano mzuri wa kisiasa. Tumemaliza ukombozi wa bara letu, sasa tunataka ukombozi wa continent letu katika mambo ya uchumi, lakini pia tunataka ukombozi wa Tanzania katika mambo ya uchumi, ili hali zao ziwe na nafuu zaidi, maisha bora zaidi na maendeleo zaidi.
Katika ziara hii, Rais Kikwete pia amekutana na Waziri Mkuu wa China Li Keqiang na Spika wa Bunge la China Mheshimiwa Zhang Dejiang na kufanya nao mazungumzo kuhusiana na mahusiano ya Tanzania na China.
Your Excellency, we have known each other for a long time. I remember that 7 years ago when I was.
Rais Kikwete pia ameshiriki katika shughuli nyingine muhimu wakati wa ziara hiyo zenye mafanikio kwa Tanzania, ikiwa ni pamoja na kushiriki na kuhutubia mkutano mkubwa wa uwekezaji na biashara wa Tanzania na China. Mkutano huu ulikuwa ni watatu wa namna hiyo kwa mwaka huu.
Aidha, wakati wa mkutano huu, taasisi mbalimbali za Tanzania na China zimetiliana saini makubaliano ya ushirikiano na mikataba ya utekelezaji wa miradi. Akizungumza katika mkutano huu, Rais Kikwete amesema kuwa China ina mitaji na teknolojia katika nyanja mbalimbali za uwekezaji na biashara, na Tanzania inazo fursa nyingi za kilimo, nishati, gesi, ujenzi na rasilimali watu, na kwamba endapo wawekezaji watajitokeza kuzitumia fursa hizo, kutakuwa na manufaa makubwa kwa nchi na watu wake.
Our country has in the recent years witnessed a phenomenal increase in the flow of investments.
Katika miaka ya karibuni, nchi yetu imeshuhudia ongezeko kubwa la uwekezaji, japokuwa haiwezi kuwa kama ilivyo hapa China, kwani nchi yetu bado ni ndogo.
Comparative to our standards, but the don't take the Chinese paradigm. Investment projects value of those
Hivyo uwekezaji umeongezeka kutoka dola za Kimarekani milioni 150 mwaka 1995 hadi kufikia dola bilioni 1 na milioni 800 mwaka 2013.
investment flows to the country have increased from 150 million in 1995 to 1.3 billion in 2013.
Jumla ya miradi iliyosajiliwa na Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC nayo imeongezeka kutoka miradi 178 yenye thamani ya dola bilioni 874 mwaka 2000 hadi kufikia miradi 826 yenye thamani ya dola bilioni 7 na milioni 100 mwaka 2012 na mwaka 2013 ikafikia dola bilioni 11.4.
Overall, investment projects registered by the Tanzania Investment Center increased from 178 projects in 1980 worth $874 million in 2000 to 826 projects worth 7.1 billion in 2011, and 869 projects worth 11.4 billion in 2012. Confidence in Tanzania's business environment has further been strengthened by the fact that Tanzania has emerged as the leading country in the East African community
Uhakika wa biashara umeimarishwa na Tanzania ni nchi inayoongoza katika nchi za Afrika Mashariki kwa kuwavutia wawekezaji na kuletwa kwa mitaji kutoka nje ya nchi. Mfano, mwaka 2013 Tanzania ilipokea mitaji na uwekezaji wenye thamani ya dola za Kimarekani bilioni 1 na milioni 872 ikilinganishwa na Uganda iliyopokea uwekezaji wa mitaji ya dola bilioni 1 na milioni 148, Kenya iliyopokea dola milioni 514, Rwanda iliyopokea dola milioni 111 na Burundi iliyopokea dola milioni 70.
for attracting investments and inflows of FDI. In 2013, for example, Tanzania received $1.872 billion compared to Uganda's 1.146, Kenya's 514 million, Rwanda's 111 million, Burundi's 7 million. The government of Tanzania is pleased. Chinese companies are among the top 5 investors in terms of value of investments in Tanzania.
Serikali ya Tanzania inatambua kuwa makampuni ya China ni miongoni mwa makampuni matano yanaongoza kwa uwekezaji Tanzania.
To the end of December 2013, the Investment Center registered more than 522 Chinese projects worth $2.49 billion.
Hadi mwezi Disemba mwaka 2013, Kituo cha Uwekezaji Tanzania kilikuwa kimesajili zaidi ya makampuni 522 ya Kichina yaliyowekeza miradi yenye thamani ya dola bilioni 2 na milioni 490.
These investments are scheduled to create 77,336 jobs in the country once all are fully operational.
Uwekezaji huu unatarajiwa kuzalisha ajira 77,376 mara miradi hii itakapokamilika.
Large inflows were recorded in the manufacturing sector for the registered projects. 31%
Katika miradi yote iliyopo Tanzania, asilimia 31 ipo katika sekta ya uzalishaji wa viwanda, asilimia 25 utalii, asilimia 14 katika ujenzi na maji, na asilimia 30 ni sekta nyingine ikiwemo gesi.
are in the manufacturing sector. 25% are in tourism, 14% are in real estate, and 30% are in other sectors, including oil and gas exploration.
Mikataba na makubaliano yaliyotiwa saini katika siku hii ni pamoja na mkataba kati ya manispaa ya Temeke na kampuni ya Jiangyin Tian Gases Group juu ya ujenzi wa barabara iitwayo Kikwete Friendship Highway, ambayo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Said Meck Sadiki anasema itakuwa na manufaa makubwa kwa wananchi.
Wa ujenzi wa barabara ya kutoka Chamazi kwenda Banana mpaka airport ya Mwalimu JK Nyerere International Airport kupitia Kivule, ambayo itakuwa na urefu karibu wa kilomita 13. Chimbuko la mradi huu ni ushirikiano uliopo baina ya hiyo kampuni ya Nanjing Gases and Construction Company kwa kushirikiana na umoja wa vijana unaitwa UVIKIUTA ambao wako Chamazi. Hawa wamekubaliana kufanya uwekezaji wa pamoja wa kujenga kituo kikubwa cha kibiashara, business park, ambayo itakuwa katika eneo la Chamazi katika ardhi ambayo inamilikiwa na hao vijana wa UVIKIUTA. Baada ya kufanya upembuzi yakinifu, ikabainika kwamba mradi huu hauwezi kuwa na mafanikio makubwa bila mawasiliano kwa maana ya barabara. Kwa hiyo Kampuni hii ya Nanjing imeamua kujenga barabara hiyo yenye urefu karibu kilomita 13 kupitia maeneo hayo niliyoyasema, kwa gharama zao wenyewe ili kuwezesha mradi huu uweze kuwa na manufaa kwa wakazi wa Dar es Salaam na taifa kwa ujumla na wale ambao watafanya shughuli zao katika hiyo business park. Na kampuni hii vile vile wamesema ndio watakaolipa fidia kwa wananchi ambao maeneo yao yatapitiwa na mradi. Kwa hiyo ni mradi mkubwa ambao utanufaisha, utaongeza ajira lakini vile kwa vijana wetu, lakini vile vile vijana hawa wa UVIKIUTA na wao vile vile kwa namna moja au nyingine watafaidika na uwekezaji huu. Kwa hiyo ni
Pia shirika la nyumba la taifa NHC limetiliana saini makubaliano na kampuni ya Poly Technologies ya China juu ya ujenzi wa jengo la kibiashara katika eneo la Masaki litakalogharimu dola za Marekani milioni 200. NHC pia ikatiliana saini mkataba mwingine wa ushirikiano kati yake na kampuni ya China Railway Jiangchan Engineering kwa ajili ya ujenzi wa mji wa kisasa utakaoitwa Salama Creek Satellite City na utakaogharimu dola za Marekani bilioni 1, na mradi mwingine ni wa ujenzi wa jengo la biashara katika eneo la Upanga litakaloitwa Financial Square kwa gharama ya dola za Marekani milioni 500. Mkurugenzi mkuu wa NHC Nehemia Mchechu anasema miradi hii pamoja na mingine inayotekelezwa na shirika hilo nchi nzima italeta mapinduzi makubwa katika sekta ya nyumba hapa nchini.
Leo hii tumesaini mikataba joint venture agreements kabisa zenye thamani ya dola bilioni 1.7, kiwango ambacho ni kikubwa sana na nafikiri kitakuwa ni kikubwa katika uwekezaji wetu ambao tunaofanya Tanzania. Mradi wa kwanza tulisaini na Poly Group wa shilingi dola milioni 200. Huu tutafanya ujenzi na uendelezaji maeneo ya Oyster Bay katikati kwenye kituo kabisa cha Masaki pale panaitwa Valhalla, na katika eneo lile tunategemea kwamba tutakuwa na nyumba za kuishi tutakazojenga kwa ajili ya kuuza, tutakuwa na mall, sehemu ya shopping mall, lakini pia na office blocks zitakuwepo mahali pale. Kwa hiyo itakuwa ni complete toka shopping zako za shopping mall, maeneo ya kuishi mpaka ofisi vitakuwa viko pale, pamoja na hotel ambayo itakuwa na block moja ambayo ni hotel. Kwa hiyo huo ni mradi wa kwanza tunaoanza nao na tunamiliki asilimia 50 kwa 50. Baada ya hapo tunategemea kwamba tutaweza kwenda nao kwa kiwango kikubwa, kwa sababu Poly Group ni kampuni kubwa sana kwenye upande wa real estate. Wana makampuni mawili makubwa ambao ukiunganisha pamoja ndio kampuni kubwa ya real estate duniani. Mkataba wa pili tuliofanya, tumesaini mkataba wa dola milioni 500. Huu tunajenga sehemu ambayo inaitwa ni Financial Square, sehemu ambayo itakuwa ni kwa ajili ya financial institution katikati ya mji kwenye eneo la Upanga. Pale tuna nyumba zetu tulizonazo pale ambazo tutakachofanya ni kubomoa na kuanza kujenga upya. Kwa hiyo tunafanya hata mpango mji wa eneo lile, na tunakadiria kwamba itakwenda kiasi cha dola milioni 500. Na mkataba wa tatu tuliosign ni wa shilingi wa dola bilioni 1, na huu ni wa ujenzi wa mji wetu wa Salama Creek. Huu ni mji ambao uko Kigamboni kule. Tuna eneo ambalo lina ekari kama 210. Tunazungumzia square mita zaidi ya 1000, na pale tunajenga mji mdogo ambao utakuwa na shopping malls, utakuwa na maeneo ya kutosha ya makazi, na utakuwa pia na ofisi zilizopo pale na hotel. Kwa hiyo nazo hizo tunajenga zote kwa ajili ya kuuza, kama tulivyosema lengo ni kujenga nyumba kwa ajili ya kuuza. Sasa 1.7 bilioni inaweza kuonekana ni hela nyingi sana, lakini katika ukweli halisi kwa mahitaji ya nyumba yaliyoko Tanzania bado ni kiwango kidogo sana.
Katika mkutano huu, Rais Jakaya Kikwete pia ameshuhudia kutiliana saini kwa makubaliano kati ya Wizara ya Nishati na Madini ya Tanzania na kampuni ya TBEA Hengyang Transformers Limited ya China kwa ajili ya uendelezaji wa mradi wa umeme vijijini na usambazaji wa mtandao wake. Na mkurugenzi mkuu wa TANESCO Felchesmi Mramba akatoa ufafanuzi juu ya mradi huu na manufaa yake kwa Watanzania.
Na mkataba huu tumesaini kwa ajili ya utekelezaji wa mradi wa Kinyerezi namba 4. Mradi wa Kinyerezi namba 4 ni miongoni mwa miradi minne ya Kinyerezi ambao umekusudiwa kuzalisha umeme wa megawatt 330. Na kama nilivyosema, mradi huu utakuwa miongoni ya miradi itakayozalisha umeme kwa ajili ya kuongeza kiasi cha umeme utakaokuwa unazalishwa Tanzania, nia yetu ikiwa kutosheleza mahitaji ya ndani pamoja pia na uwezekano wa kuuza nje kwa majirani zetu. Mkataba tulio saini kwanza una tuwezesha kutekeleza mradi huu wenye thamani ya kama dola milioni 400 na utatekelezwa kuanzia mwakani. Kwa hiyo tunategemea kwamba mara baada ya kusaini hapa na mara baada ya kukamilisha mazungumzo yaliyobakia, Mwakani tutaweza kuanza kutekeleza. Tunafikiria mwezi wa 4 kazi ya kujenga mradi huu itaanza. Mradi huu hapo tutakapotekeleza utakuwa miongoni mwa miradi itakayotuondoa kabisa kwenye matatizo ya umeme ambayo yamekuwa yakikabili Tanzania mara kwa mara. Tumekuwa tukisema nia yetu ni kufika mahali ambapo tatizo la umeme unaotokana na uzalishaji mdogo litakuwa limekwisha. Na nia yetu sio tu kwamba tuwe na umeme wa uhakika, lakini tuwe na umeme wa uhakika kiasi kwamba hata ikitokea ukame na mabwawa yote ya maji yakawa hayana maji, bado tuweze kuzalisha umeme wa kukidhi mahitaji na kusiwe na mgao wa umeme kwa sababu yoyote ile.
Makubaliano mengine yaliyotiwa saini katika mkutano huu ni kati ya mkoa wa Pwani na kampuni ya Jiangsu Shenri Plastic Group juu ya ufadhili wa uendelezaji wa mradi wa eneo la uchumi na viwanda la Mlandizi, na pia makubaliano ya ushirikiano kati ya sekta binafsi ya Tanzania yaani TPSF na Baraza la Biashara la China na Afrika yaani CABC. Mtendaji mkuu wa Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC Juliet Kairuki ameelezea manufaa ya kufanyika kwa makubaliano haya na mikataba hii.
Ya hapa tunaona Wachina wanazidi kuwa more interested in Tanzania. Tumepata zaidi ya watu makampuni 546, lakini kitu kimoja ambacho sisi tunafurahi sana kama TIC ni kwamba tumeingia kwenye ubia na kampuni ambayo inaitwa China Africa Development Fund. Ni kampuni ya uwekezaji ya serikali ya China na ni benki, ni equity provider ya serikali ya China, na tutakuwa tunafanya kazi karibu nao ili kusudi waweze kuongeza mitaji kwenye makampuni ya Wachina ambao wanataka kuwekeza Tanzania. Kwa hiyo tutakuwa tunashirikiana nao vizuri na kwa karibu zaidi, na kazi za kongamano tutawaachia sekta binafsi, maanake tumewafundisha na tumewaonyesha, na sasa hivi wameonyesha kwamba kweli wanataka kuendelea, na ndio maana TPSF wamesign MOU na China Africa Business Council ambayo tulikuwa tunashirikiana nao zamani, ili kusudi waweze kuendeleza kazi ya kuhamasisha. Sisi kama TIC tutajikita sana sana kusupport projects za Kichina ambao zimeshakuwa registered TIC lakini hazijawa operational bado.
Haya mafanikio yote tunayoyazungumza, hivi vitu vyote vinavyofanyika ni vitu ambavyo ni mageuzi ambayo kimsingi yametokea katika awamu ya pili ya Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Kwa hiyo kwa namna kubwa sana yote haya yanayofanyika ni matunda ya vision yake, ni matunda ya msimamo wake na maagizo ambayo tumekuwa tunayafanyia kazi. Na nafikiri mfuasi atakayefuatia baada ya yeye kwa vyovyote atachukua hili jahazi na kuhakikisha kwamba linasonga mbele kwa kasi sana, kwa sababu vision ya kwamba twende tukajenge katika kila wilaya tutaianzia katika kipindi chake hiki kabla hajaondoka, lakini ni vision ambayo tunaamini kwamba anayekuja ataiendeleza.
Naweza nikasema tuna bahati sana ya kuwa na rais kama rais wetu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, kwa sababu katika kipindi chake amejaribu sana na amejitahidi sana kujaribu kutafuta na kuwashawishi wawekezaji si wa kutoka China tu, lakini mataifa mbalimbali kuja kuwekeza katika nchi yetu. Lakini vile vile jambo jingine alilofanikiwa ni kuweka mazingira ambayo ni rafiki katika uwekezaji wa wenzetu hawa kutoka nje. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba kipindi chake hiki amefanya makubwa katika nyanja za kuhakikisha kwamba hali ya mawasiliano katika nchi yetu inaimarika, hali ya kiuchumi na hali ya kielimu na kiutamaduni. Kwa kweli nyanja zote hizi Mheshimiwa Rais wetu amejitahidi sana kujenga mazingira ambayo ni rafiki kwa wawekezaji wa mataifa mbalimbali kuja katika nchi yetu na kuwekeza kwa manufaa ya Watanzania.
Si jinsi aliyesema kwa Wachina wengi wanajua Tanzania, rais ameshakuja Kikwete. Nasaidia sana, yeye anatilia mkazo kwa kuwekea pesa, anaeleza ile mandhari au siasa ya Tanzania ilikuwa nzuri, amani. Hata sisi tunajua watu wanapenda, Wachina wanapenda kuja Tanzania kuwekea pesa.
Naam, hayo ndiyo yaliyojiri kwa muhtasari katika ziara ya Rais Jakaya Kikwete alipokuwa katika ziara rasmi nchini China iliyochukua muda wa siku 6. Shukran kwako mtazamaji kwa kutazama kipindi hiki, na nakuahidi kukuletea vipindi vingine kuhusiana na ziara hii ya Rais Jakaya Kikwete nchini humo. Kwa niaba ya kurugenzi ya mawasiliano ya Rais Ikulu, Mimi ni Gerson Msigwa.